Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastajiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqa al-hadith kitabullah wa khayral huda nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Laqad faza almuttaqun, kama qala ta'ala fi kitabihi tanzil, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. Ndugu yangu, wazee wangu, nakuhusieni kama ambavyo wametufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kutekeleza amri ya Allah jalla jalaluhu. Alwasiyatu baina almu'minin huwa sifatun min awsafi alladhina amanu billah, kuhusiana kati ya waumini ni sifa miongoni mwa sifa walizopewa waumini na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakfi al'amalu binafsihi wahdahu idha alima ma alima, na haitatosha kwa Muislamu kufanyia kazi peke yake kile alichokisoma baada ya kukisoma, illa an yusi ghayrahu, isipokuwa atakapoweza kumuhusia na mwenziwe. Waqala jalla fi ula, Allah akasema, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat Tawasau bilhaqi wa tawasau bisabr. Baada ya kujua ukafanyia kazi wewe, kama qala al-allama Sheikh al-Uthaymeen rahimahullah, baada ya kujua ukafanyia kazi wewe, kisha uwaite na wenzio na wao wafanye kama wewe. Wa in usita bilhaqi, na ukihusiwa haki, i'lam, unatakiwa kujua ya kwamba alhaqu yu'tabaru haqqan, haki itazingatiwa kuwa ni haki. Walhaqu ahaqu an yu'taba, na haki lazima ifuatwe. La yu'tabaru man qala, hazingatiwi nani kasema, hazingatiwi ni nani amesema, inazingatiwa nini kimesema. Imesemwa haki, nenda kaichukue haki uifanyie kazi. Wa hadha ma qalahu Ibn al-Qayyim rahimahullah, na haya pia ameyasema mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah subhanahu wa ta'ala ammiminie rehema nyingi sana, amefanya kazi kubwa katika Uislamu. Usikum bilhaqi wassabri, basi ninakuhusieni katika haki na subra. Fa innal insana lafi khusri, maana mwanadamu yuko katika hasara. Ndugu zangu, kitu ambacho kimetukaa katika nafsi zetu, katika fikra zetu, nyoyo zetu na huzuni zetu na himma zetu, kwa kweli ni hichi ambacho kimetajwa hapa, mporomoko wa maadili. Hiki kitu atakiwa kila mmoja katika sisi awe ni muhanga wa kukifikiria na kukizingatia, ajitahidi kwa nafsi yake, aelewe, kisha aishike nafsi yake ibakie katika maadili ya sawasawa, alafu awaite na wenziwe. Fahadha huwa alwajib, hili ndo wala wajibu ala kulli muslimi, kwa kila Muislamu, ay yaakhudha nafsahu, aikamate nafsi yake, min maasiyati llah, aitoe kwenye maasia, ila taati llah, ailete katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jukumu la kila mmoja katika sisi. Thumma an yusi ghairahu, kisha amusie na mwenziwe, amkamate mkono kumtoa katika maasiya amlete katika taa. Fahadha huwa aladli, hii ndiyo maadili, huu ndiyo mfumo wa Uislamu. Hili ndo agizo la Allah aliyeumba kila kitu, ndo agizo lake. Huu ndo utaratibu wa maisha, ni jukumu la kila Muislamu, ni jukumu lao, ni jukumu la kila muumini, ni jukumu lao. Akisema Allah jalla jalal katika baadhi ya maneno yake anasema, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd.
Waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao wanapendana, wanasaidiana, wanaheshimiana. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Kila anayejiita yeye ni muumini basi ni lazima afanye hivyo. Hii ndiyo kazi yao. Hii si kazi ya shekh, hii ni kazi ya muumini. Haizingatiwi wewe ni nani, kijana, mzee, mwanamke, mwanamme. Hii ni kazi ya kila muumini, ni sifa miongoni mwa sifa za waumini, ni njia miongoni mwa njia za uokovu, kama alivyosema Allah katika Suratul Asri, ameapa akasema, innal insana lafi khusr, mwanadamu yuko hasarani duniani na akhera, isipokuwa wale ambao watakuwa na sifa hizi. Haizingatiwi ni nani huyo mwanadamu. Sasa kila mmoja katika sisi anahitaji kupata uokovu kwa Allah, kila mmoja. Kwa kuwa twahitaji hilo, basi ni wajibu kwetu sisi kusimamia hivi vitu, ni wajibu kwetu sisi kusimamia hivi vitu. Na hili limeonekana katika maisha ya mwanadamu leo, ni jambo ambalo halina thamani hata moja ndani ya macho ya watu. Hata tukitazama tu mazingira yetu tuliyokuwa nayo kwa sasa hivi, dalili zaonyesha hivyo, dalili zaonyesha hivyo kwamba limeonekana hili jambo ni jambo halina thamani katika maisha ya mwanadamu. Unaweza ukaona kwamba tutakuwa basi labda tumedhalilika, labda, lakini ukienda ukaangalia kwa hikma zaidi na kielimu zaidi, tulitakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa jambo kubwa kama hili linafanywa na watu madhaifu kama sisi. Uthaymin akisherehesha kitabu chake katika Sharh Usuli Thalatha asema kwamba ad-da'watu ila Allah, kuwaita watu kwenda katika njia ya Allah, wadhifatun rusuli, hichi ni cheo cha mitume. Sasa mitume ni watu wakubwa, ndugu zangu. Katika zama hizi ukaenda ukapata cheo cha utume, ukafanya kazi ya kiutume, manake unafanya kazi kubwa. Lakini je, ni nani atajua thamani ya hichi kitu? Nani atajua thamani? Ni wale ambao wamechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali kuingia katika wale ambao Allah hakuwachagua. Usikubali. Nyanyua mikono yako umuombe Allah akuchague uwe katika hao. Sasa cheo cha kiutume kinafanywa na watu madhaifu, lakini cheo Cha waziri mkuu tu kinaweza kikawakilishwa na mtu dhaifu, si rahisi. Maana kile malipo yake yanaonekanwa ni ya hapa kwa hapa, malipo yake yanaonekanwa. Haya mengine malipo yake hayaonekanwi kwa macho. Kwa hiyo watu wameona vile vinavyoonwa kwa macho ndiyo vina thamani, na vile vinavyoonwa kwa moyo havina maana. Tukapata nafasi tukafanya madhaifu kama sisi. Ingelikuwa cheo hiki kinaonekana kwa macho, kinashikwa, mapato yake yanaonekana hapa duniani, wengine wasingeweza kufanya hii kazi, tungeshindwa. Ingebidi uwe mtu mkubwa ndio ufanye hii kazi. Alhamdulillah kwamba kazi iko huru, iko huru kabisa. Hili jukumu ndugu zangu ni la kwetu. Kila ambaye anahitaji kwenda mbele ya Allah salama ni jukumu lake. Kwa bahati mbaya au nzuri, huku kuondoka kuelekea kwa Allah hakuna ahadi kwamba labda fulani mpaka muda fulani, fulani mpaka muda fulani. Hapa hakuna katika sisi ana mkataba wa maisha yake, hakuna. Kila mmoja yupo na wasiwasi, hajui ni muda gani ataondoka. Allah hazingatii umri uliokuwa nao, wala cheo ulichokuwa nacho, wala elimu uliokuwa nayo, wala familia uliokuwa nayo. Hicho kitu hazingatii, anafanya kwa hikma zile anazoziona yeye sawa. Juzi mimi nimemzika mtoto wa dadangu mdogo tu wa kike, akiondoka akawa ameacha mtoto wa miezi miwili anahitaji kunyonyeshwa. Allah hakuangalia kwamba huyu ana mtoto mdogo anahitaji kunyonyeshwa, atanyonya wapi? Hakuangalia. Haangalii kwamba wewe una watoto 12 watasimamiwa na nani? Haangalii. Huwa tunajidanganya sisi kwamba bado mimi manake ndo kwanza na miaka 20, 22, 30. Hapana. Kaondoka yeye, kamuacha mama yake ni mgonjwa kitandani, kamuacha bibi yake mzaa mama mgonjwa kitandani, kawaacha wajomba zake wakubwa kuliko mama yake kitandani, wanaumwa. Sasa usidanganye kabisa pumzi, hakuna guarantee. Hamna guarantee. Sasa hili jambo ni la kwetu wote, tuna haki ya kulijadili, tuna haki ya kulijadili kwa kuanzia nchini kwetu sisi na kwa wenzetu kwa ujumla. Hii ni haki yetu. Ndani ya majumba yetu, ndani ya mitaa yetu, misikitini mwetu, tuhakikishe yamesimama maadili ya sawasawa, na yoyote anayesimama kuyaporomoa, huyu tuweze kumjua kwamba ndo adui yetu nambari moja. Mimi naamini pakizungumzwa tu maadili, kila mmoja anajua ni nini maadili. Mporomoko wa maadili kila mmoja anauona. Uliyekuwa haujamfika yeye, umemfika dada yake, kaka yake, shangazi yake, nyumbani kwao, nyumbani kwake. Hakuna mtu amesalimika, hakuna mtu amesalimika, si waziri, si raisi, si nani wala nani, hakuna mtu atasalimika. Jamii ikiwa ya ovyo, hakuna mtu atasalimika. Sasa tusimame kwenye mfumo huu aliyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hili ni jambo la kwanza, wayuqimuna sala, wasimamishe sala Adhana watakuja msikitini wataswali. Wanaokuja msikitini kuswali ni wale tayari walishaacha maadili mabovu, wako kwenye maadili mazima. Hawa ndio watakuja msikitini kuswali. Waliokuwa na maadili mabovu hawatakuja msikitini kuswali. Ndio tutaswali msikiti kama huu kwa sokoni, safu mbili tatu msikitini, na wengine wamekuja huko msikitini wana na mambo mengine, hata swala zao hawajui wanachokifanya. Hili jukumu ni la kila mmoja, ndugu zangu. Kila mmoja ataenda mbele ya Allah, ataulizwa juhudi kiasi gani ulichukua. Kwa hiyo tutaiona misikiti mitupu, lakini Allah akasema walmunafiquna walmunafiqati ba'dhuhum min ba'dhi, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake wao kwa wao, ya'muruna bilmunkari, waamrishana mabaya, wayanhauna 'anil ma'rufi, na wanakatazana mabaya mema. Itokezee utangazwe mpira saa 8 za mchana, imebidi ichezwe mechi kati ya timu fulani na timu fulani Amani, saa 8 za mchana itangazwe, halafu uende Amani ukatazame uwanja utakuwa vipi. Wengine mnakwenda nyinyi, mnaona inakuwa vipi? Watu wanahimizana, wanaamrishana na kushindana na kuwekeana madau na kupeana zawadi, vurugu, watu hawaelewani kwenye mambo mabaya. Wameitwa wanafiki kwa sababu wamo ndani ya Uislamu, wenyewe wajiona Waislamu, pengine tunaswali nao, tunakaa nao, tunasoma nao, lakini kwenye mambo yaliyokuwa mema katika uamrishaji hili jambo hawajali, hawajali. Lakini kwenye mambo yaliyokuwa mabaya wa mbele. Almunafiquna walmunafiqat ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Upande wa pili, upande wa kwanza, Allah anasema waliokuwa waumini wakishakuswali wayutuna zaka, wanatoa zaka, wanatoa zaka. Upande mwingine kwa wanafiki wao wakishafanya mambo yao ya ovyo, wayakbidhuna aidiyahum, wanazuia mikono yao. Tofauti yao ni hii. Swali la kujiuliza, sisi tunanyoosha mikono yetu kwa kutoa zaka na sadaka? Na kama tunanyoosha, tunanyoosha vile inavyostahiki? Muislamu anapoacha hukumu za Uislamu ndiyo huitwa mnafiki, maana anajifanya ni Muislamu lakini ya Uislamu anayakataa, ndio huitwa mnafiki. Ni Muislamu ila kuswali hataki kuswali, ndio huitwa mnafiki. Ni Muislamu anaswali lakini zaka hatoi, ndio huitwa mnafiki. Na kwa lugha nyingine huitwa kafiri kwa kupinga kile alichokipinga. Man taraka faridhatan mutaammida faqad kafar, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atakayeacha faradhi moja tu katika faradhi tano kwa maksudi amekufuru. Hebu Tujitazame sisi, mikono yetu inakunjuka wapi? Mpirani, kwenye mambo ya ovyo, au msikitini katika kutoa zaka na kutoa sadaka. Na mwingine anatoa na matusi juu, anatukana, kazi yenu kula pesa tu, hamna lolote, hamna ushehe, hamna Uislamu mliokuwa nao, matusi tele, kwa kuwa ametoa 2000. Lakini nyumbani kwake amelaza dollars, amelaza Tanzanians, amelaza reals, anazo. Anakuja kunyoosha mkono wake kwa kutoa 2000. Zaka hamna kutoa, kwa sababu bado hatujasimama kwenye maadili ya sawasawa. Haya yote ni mambo yataenda yatatuadhibu siku ya Kiyama. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, kule akhira kwa waliozuia zaka zao kuna pasi. Pasi hii ya kunyoosha nguo ipo kule, watalazwa kisha watanyooshwa. Fatukuwa jibauhum wa isiyuhum, watanyooshwa kwenye mbavu zao, kwenye migongo yao, kwenye matumbo yao, kwenye miili yao, watanyooshwa wakilalamika kwamba wanaumia. Wataambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, haya ndiyo yale mliokuwa mkilimbikiza kwa ajili ya nafsi zenu. Walam tuzakku, hata zaka mlishindwa kutoa. Hawataweza kutoa zaka madhal hakuna maadili ya sawasawa yaliyokuwa yameamrishwa. Nasullaha, wamemwacha Allah, wanafanya watakavyo. Wamemwacha Allah, wameuacha utaratibu waliopangiwa na Allah. Nasullah, wamemwacha, sio wamemsahau, wamemuacha. Taratibu zote alizowapangia wametupilia mbali. Ibada zao wanapanga wenyewe, taratibu zao za ibada wanapanga wenyewe, sheria zao wanapanga wenyewe, taratibu zao za maisha wanapanga wenyewe, hukumu zao wanapanga wenyewe. Nasullaha, Allah wamemwacha. Wanakula wanavyotaka wao, wanalala wanavyotaka wao, wanavaa wanavyotaka wao, wanatembea wanavyotaka wao, waingia wanavyotaka wao, watoka wanavyotaka wao, wafanya wanavyotaka wao. Nasullaha, Allah hawana habari naye. Mtu akiamua kuvaa akakaa uchi, huambiwa haki ile, amefanya haki yake, mwacheni afanye haki yake. Nasullaha, Allah hawana habari naye. Allah na yeye kwa kuwa wamemwacha, anasema wanasu fanasiyahum, Allah naye amewaacha. Haya, fanyeni mnavyotaka, tutaonana, ipo siku. Allahu huwal qawiy al-aziz al-matin. Kwa hiyo mwenye nguvu kwa kawaida huwa hana pupa ya kumkamata aliyemkosea, ndivyo alivyo. Ukimwona mtu umemkosea kisha anafanya pupa la kukukamata, huyo hana nguvu. Ziba poti zote, weka picha yake, akipita kamata, huyo hana nguvu. Mwenye nguvu anakuacha uende utakapo. Anasema man lam yarda ala qada'i wa lam yashkuru ala an-na'ma'i wa lam yasbir ala bala'i. Allah anasema aliyekuwa hataki kufata utaratibu wangu, haridhiki kwa yale niliyoyapanga mimi, afanya atakavyo mwenyewe, alala atakavyo kama mbwa, amka atakavyo, atoka atakavyo, ala atakavyo, avaa atakavyo, afanya atakavyo, hataki kuridhika na yangu mimi. Walam yashkuru ala na'mai, wala hashukuru kwa neema nilizompa. Nimempa neema nyingi sana mwanadamu, hata ukisema watakazihesabu huwezi yasema. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha.
Ikiwa utataka kuhesabu neema za Allah hutaweza kuzihesabu, huwezi kuzijua hata siku moja. Labda kuna siku uikose moja, angalau kidole kimoja ukikose ndio kidogo, unaweza ukaja ukajua kidogo. Wafanya watakavyo. Allah asema falyakhruj tahta samai, mbinguni kwangu, chini ya mbingu yangu, huyo simtaki atoke. Kisha akatoa challenge akasema, ya ma'shara aljinni wal insi man istata'a minkum in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu. Hiyo katoa challenge, awaambia majini, sisi twaona wakubwa sana, wana elimu nyingi sana, mkweli. Awaambia wanadamu waliokuwa na elimu nyingi sana, jamani, awezaye kuporonyoka akatoka akajificha labda mbinguni au ardhini, mimi nisimpate Allah, na ajifiche. Hana haraka, hana haraka. Na ndio kwa kuwa hana haraka, hapa ndio ametuwekea shida na pazia kubwa, tunajisahau, tunafanya tutakavyo, kwa sababu hana haraka. Kila ukifanya anakuzidishia uzima, anakuzidishia nguvu, anakuzidishia mali. Fala tahsabanna alladhina ghafilan amma ya'malu dhalimun, msifikirie Allah ameghafilika na yale yanayofanywa na madhalimu, wanaokwenda uchi, wanaovunja maadili, wanaoyatetea, wanaofanyaje, hajaghafilika Allah. Innama yuakhiruhum, Allah asema hakika anawachelewesha makusudi. Kwa nini awachelewesha? Liyazdadu ithma, wazidishe madhambi. Endeleeni. Hutakiwi kumsahau Allah, hutakiwi kumuacha Allah. Angalia kila unachokifanya, usije ukamuacha Allah. Mwanadamu hapa duniani hana anachokijua hata kimoja, hajui, ila afundishwe na Allah. Kullukum juhala, sema enyi wanadamu wote nyinyi ni wajinga, hamjui, illa man kad alimtuhu, isipokuwa niliyempa elimu mimi. Alimna ya rabbi ma la na'lam, yote sisi hatujui ila yule aliyepewa elimu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja hana muda, hana na Allah, tumemwacha mpaka kwenda chooni. Allah amesema tumsikilize yeye. Utaendaje chooni? Ukifika chooni watakajisaidia wewe, utajisaidia kwa staili gani? Akufundishe yeye. Allahu wa rasuluhu arhamu bina, Allah na mtume wake ndiyo wanatuhurumia zaidi sisi, min anfusina, kuliko nafsi zetu. Anayelijua hili hapangi ibada, anayelijua hili hapangi taratibu za ibada, atachukua za Allah. Anayelijua hili hapangi sheria wala hukumu. Anayelijua hili hapangi taratibu za maisha. Kila kitu atachukua kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, wala hatasubiri mpaka kuwe na tatizo ndiyo arudi kwa Allah, hatasubiri hivyo. Maana sisi hatusubiri, haturudi kwa Allah mpaka kuwe na tatizo, ndo istighfari tunaleta. Hizi ni istighfari hata Firauna alikuwa anafanya, ndugu zangu. Akiondoshewa shida anarudia pale pale maasi yake. Ilipokuja corona, wanapenda sana kutoa mfano huu. Ilipokuja corona, watu walimrudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawa wanamsikiliza yeye. Tuishi vipi? Kitu kimoja tu tukakifuata, Allah akatulinda na balaa. Kimoja tu, kama tutayafuata yote. Lau anna ahli alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Allah anasema laiti tutakubali kikweli kweli, kama tutamkubali yeye tukamsikiliza yeye kwa kila kitu, Atafungua baraka kutoka mbinguni, atafungua baraka kutoka ardhini. Tulimfuata Rasulullah kwa jambo moja tu tukafanikiwa. Jambo gani? Jambo la kunawa. Kunawa haya maji, kunawa hivi, unaona ni kitu kidogo sana. Ma allama an-nabii shay'an illa fihi fawaidan kathira, Mtume hajawahi kufundisha kitu isipokuwa ndani yake kuna faida nyingi sana. Wa fihi khusranan, na ndani yake kuna hasara kubwa liman taraka, kwa atakayekiacha kitu hicho. Kunawa, tukawa tunanawa kwa spika na mabomba. Unapanda boti lazima unawe, hujanawa husafiri. Ikawa kunawa ni sharti ya kusafiri. Tukawa tunanawa, ni kunawa kwenda mbele, ni kunawa kwenda mbele. Kabla ya korona hatukusikia haya, wala hatujamsikia mtu hata mmoja akasimama, jamani, Mtume ametufundisha kunawa. Hatujasikia. Wakati alishafundisha muda mrefu. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man istayqadha ahadukum au man istayqadha min naumihi, yule atakayeamka kutoka usingizini mwake, fala yaghmis yadahu fi ina'il ma hatta yaghsilaha thalatha, asije kuzamisha mkono wake kwenye chombo cha maji mpaka kwanza mkono ule aukoshe mara tatu, kisha ndo kazamisha. Atufundisha Rasulullah kunawa watoka usingizini. Wewe umelala ukapiga mswaki, ukaoga kwa sabuni, ukajipuliza perfume, ukanawa vizuri, ukaweka na udhu, kisha ukenda ukalala juu ya kitanda kilichotandikwa kwa shuka jipya. Asema Mtume, ukinyanyuka pale kabla hujafanya chochote unawe tena mara tatu. Tukaona ni upuuzi, hamna lolote. Haya, je, ukiwa umeanzia huko Shinyanga, pengine umetokea Mwanza, pengine umetokea Musoma, Bunda, Mwanza, Shinyanga, wapi wapi wapi, mpaka umefika kwenu, vipi hapa? Hapa ndo unawe zaidi. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawa Mtume awwalu ma yabdau idha dakhala baitahu as-siwaki wal wudu. Cha mwanzo alichokuwa Mtume salama akitoka safari akiingia ndani ya nyumba yake, kabla hajafanya chochote anapiga mswaki, akanawa, akatia udhu. Sisi hatujui ndugu zangu, anaojua ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefundishwa na Allah haya maisha. Tusimwache Allah. Tukimwacha Allah naye atatuacha, na tunaona ametuacha, yanayotufika tunayaona kwa pamoja. Hapa tukiulizana, kila mmoja anajua kinachoendelea kuanzia ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, nini kinatukuta, kwa sababu tumemwacha Allah jalla jalla. Idha asani man yaarifuni, asema watakaponiacha mimi wale wanaonitambua Waislamu wakaniacha mimi kufuata taratibu zangu nilizowafundisha mimi, wakapeana taratibu nyingine, ibada na vitu vingine, wakapeana wenyewe, wakafanya wenyewe. Sausallitu alaihim man la yaarifuni, nitawasalitishia wale wasionijua, liuadhibahum, waje wawadhibu. Wataadhibiwa. Tokea hawajui kama wanaadhibiwa, kama wanadhulumiwa, mpaka watajua, lakini wanaogopa kusema.
Mpaka na uoga utawatoka, watakuwa wanasema jamani, mnatudhulumu, jamani, mnatuibia, jamani, mnatuhadhalilisha, jamani mna. Watafanya hivyo wakiona hawasikilizwi, watakwenda misikitini wakaombe dua, fayadu khiyarahum, watakwenda kuomba mashehe zao, falam ajib lahum, sitawajibu. Kwa nini? Maana wameniacha mimi, wamefata taratibu wanazotaka wenyewe. Nasullaha fanasiyahum, wamemwacha Allah na Allah amewaacha wao. Na waumini wao wayuti'una Allaha wa rasulahu, wanamtii Allah na mtume wake. Upande wa waumini wanamtii Allah na wanamtii mtume wake. Hawa Allah anasema ulaika, hawa sayarhamuhumullah, Allah atawarehemu, atawapa rehema zake. Kama Allah atatupa rehema moja tu yatutosha kufanikiwa kila kitu. Allah atawarehemu hawa, na akishawarehemu Allah hakuna mtu atawadhuru tena. La mani'a liman a'ta Allah wala mu'tiya liman mana'a Allah, hakuna atakayeweza kumpa aliyemzuilia Allah, na wala hakuna atakayeweza kumzuilia aliyempa Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo hawa waumini wakishakuwa wametekeleza majukumu yao kama yalivyotajwa, Allah atawapa rehema zake, hawatohangaishwa, hawatodhalilishwa, wala hawatakuwa na shida. Upande wa pili, je, waliomwacha Allah wao Allah anafanyaje? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqina humul fasiquna. Hawa wanafiki siku zote mambo yao yanakuwa ya kihunihuni tu, wanakula kihunihuni, wanalala kihunihuni, wanavaa kihuni, wanatembea kihuni, hawazingatii taratibu ya maisha yote waliopewa na Allah jalla jalalu. Matokeo ya maisha yao hayo, wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqati walkufara nara jahannama khalidina fiha. Haya ndio maandalizi ya watu hawa. Makundi mawili Allah subhanahu wa ta'ala ameyagawa haya. Tujitazame sisi tunaishi kwenye kundi gani? Khalidina fiha, wanakwenda kukaa milele. Hiya hasbuhum, yawatosha. Walaanahumullah, Allah amewalaani, wanaishi katika laana. Na wale waliolaaniwa na Allah ndio wataonekana ndio wanafaa katika jamii. Watu wazuri, hawana shida, wasikilizwe wao, watiiwe wao, wafatwe wao, na kuonekana ni watu wakubwa na kupewa kila kitu. Wanaishi ndani ya laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwaona tu unawajua ni nani wanaishi katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu almuwassila walmustawsila, amewalaani Allah wale wanaoungwa nywele na wenye kuunga nywele, wote wale wanalaaniwa. Akasema tena walaana Allahu almuwashima walmustawshima, Allah anawalaani wale watu ambao wanachora tatuu kwa lugha ya leo na wanaochorwa, wote wamelaaniwa. Hawa ndio watu wanaoonekana katika jamii ni watu hawana shida, ni watu wazuri, wafatwe wao, wasikilizwe wao, ni wasanii wanaona mbali, vioo vya jamii, wadarumini kali, tuwatii wao, full facilities wanapewa, wanaishi maisha ya kifalme. Hawa ndio mawakala wa shaitani laanatullah, wanaoivunja jamii na kuiporomosha jamii, wala hawana kosa kwa yote wanaoyafanya.
Hata akamchukua mtoto mdogo wa miaka 16 akampandisha juu ya steji, akamtia vidole vya huku, akamkamata huku, akamchezesha huku, akamtikisa huku, akamtia mimba, akamwacha, si kosa, maana ni msanii, hana kosa. Dunia ni ajibu, dunia ya ajabu sana. Hawa ndio wavurugaji wa jamii, wanaondoa maadili, wanaifundisha jamii iishi vile inavyotaka wao. Basi watu wakawaona wanafaa, kundi hilo likawafata. Hata hapa tulipo, hata hapa tulipo, kama tutabadilisha tu hapa hapa sasa hivi tu tubadilishe tu, tuwaite wale wasanii vioo vya jamii wanaona mbali kwa darubini kali, wawe wafaa wao kuigwa, tuwaite waje hapa dakika 5 nyingi nyingi. Sisi tuliotangulia tutakosa pa kukaa. Kweli si kweli, ndugu zangu? Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la amla'anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Allah ameyafanya makusudi ili litimie neno lake alilosema ya kwamba nitaijaza jahannam miongoni mwa majini na wanadamu, wal iyadhu billah. Tufanyeni marekebisho ndugu zangu, tuanze nafsi zetu, tuingie majumbani kwetu, tuanze na familia zetu, tuende na mitaani, tujadili kwa pamoja. Hili swali ni swali zito. Suala hili ndo limewaangamiza watu, suala hili ndo limewadhulumu watu. Twajadili na kuzungumza sana tu maadili, maadili. La ilaha illa Allah. Hata hatujui tunasema nini wala tunataka nini, tupo tupo tu. Kuna watu si wa kupiga kelele za maadili, kuna watu ni wa kushika bakora wakaweka maadili sawa. Yule atakiwe kushika bakora aweke maadili sawa, asimama na yeye apiga kelele maadili, maadili, maadili. Hapa hatujajielewa bado ndugu zangu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametugawia majukumu, ametugawia majukumu akasema, man raa minkum munkara, hadithi mashuhuri kabisa, atakayeona uovu, ubaya, falyughayyirhu, aubadilishe, sio uondoe, aubadilishe. Na hii ndio taratibu sahihi, kubadilisha ubaya kuufanya uwe wema. Tunaelewana? Badilisha. Umemwona mtu mbaya, mbadilishe awe mwema. Umemwona mtu hataki kutii, mbadilishe awe mtii. Falyughayyirhu, abadilishe. Sasa kwenye kubadilisha ndiyo tumegawiwa majukumu. Akasema baadhi yenu mtabadilisha kwa kutumia ulimi, baadhi yenu mtabadilisha kwa kutumia nyoyo. Ulimi ni kusema, sisi wengine ndo tunasema. Mimi sina uwezo wa kwenda kuchukua bakora nikasema nambadilisha mtu kwa sababu kutoka kwenye maadili mabaya aje kwenye maadili mazuri. Sina uwezo huo, labda mtoto wangu. Sina uwezo huo. Majukumu yangu ni kusema, nasema, na Allah anashuhudia, na haya yote ni recorded, yanarekodiwa. Siku ya Kiyama Allah atatuita zote. Leo kuna watu hawana muda, hawana muda na wanaona haya hayana maana, lakini siku ya Kiyama tutakuwa wote pamoja, wote. Haizingatiwi waziri, haizingatiwi mkurugenzi, haizingatiwi nani wala nani, wote tutakuwa pamoja. Tutaulizwa, wewe ulifanya nini? Mimi nilisema.
Sasa watu wapo wengine wao wanatakiwa washike bakora, waondoe kwa mkono, wambadilishe mtu kwa mkono awe mwema, kama ambavyo wanaweza kumbadilisha akiwa hawatii wao, wakambadilisha akawatii. Basi pia wana kazi ya kumbadilisha asiyemtii Allah akamtii Allah, ni kazi yao. Hawataki kufanya hivyo, wajiandae, wataenda watajibu mbele ya Allah jalla jalaluhu. Labda tuone kidogo kwa ufupi sana, tuone kwa ufupi. Inawezekana ikaonekana kwamba labda haya mambo twasema sisi tu, maana tunapenda kusema. Hebu tutazame na wenzetu waliopita kabla yetu sisi, walipiga kelele kama hizi. Hiki kitabu kimetungwa na Sheikh Al-Allama Abdul Karim Zaidani. Naomba nisome japo mistari miwili, maana yake muda umeshaisha. Nitasoma japo mistari miwili, tuangalie wenzetu na wao walifanya juhudi kiasi gani kwa ajili ya hili swala. Hili swala ni la kwetu wote, haizingatiwi yoyote yule. Cheo chako na fikra zako na pesa zako, hivyo vitu havizingatiwi. Kinachozingatiwa wewe umesimama kwa nguvu gani katika hili. Anasema shekhe kwamba je, ikiwa haya maadili ya watu yameporomoka, yashaondoshwa, watu wametumia nguvu kubwa kuyaondosha kwa nguvu zao, pesa zao, silaha na mambo mengine, inawezekana kuyaweka sawa, ukayarudisha? Inawezekana? Anasema hal hunaka wasailin litaqwimi al-akhlaq, je, zipo njia za kuweza kutengeneza maadili ya watu yakatoka kwenye hali ya ubaya yakawa mema? Inawezekana? Anasema hunaka wasailin kathira litakwimi al-akhlaqi wa iktisabi al-jayyidi, ziko njia nyingi za kuweza kuvuta na kuchuma tabia nzuri, kuchuma maadili mazuri na tukayatupilia mbali maadili mabaya. Watakhalli anir radii minha, na ukajitenga na dambita tabia zilizokuwa mbaya. Miongoni mwa njia alizoziweka shekhe anasema al-ilmi, kujua, kusoma. Wanaksidu bihi, na tunakusudia tukisema elimu huna hapa maarifatin anwa'il akhlaqin hasana, utambuzi wa maadili yaliyokuwa mazuri, mtu aweze kuyatambua ni yapi maadili mazuri. Ndio maana tulianza kwa aya, Allah akatufahamisha walioamini wanawake na waumini wanaume, kawaida yao wanapendana wenyewe kwa wenyewe, wanaamrishana mema na kuwatazana mabaya, kuanzia ibada zao, sheria zao, hukumu zao na maisha yao yote, wao wanaamrishana mazuri. Kwa hiyo twayasema haya ili watu waweze kujua, yakasemwe haya kwenye vikao vya kahawa, yakasemwe haya kwenye viwanja vya mpira, yakasemwe haya maskanini kwenu, yakasemwe haya kila mahali. Liyuballigh shahidu minkum alghaiba, aliyekuwepo akamfikishia alokuwa hakuwepo hapa. Kwa hiyo inatakiwa hivyo mtu ajitahidi kuweza kujua, aweze kujua maadili yaliyokuwa mazuri, allati amara biha alislam, yaliyoamrishwa na Uislamu. Uislamu umeamrisha maadili yaliyokuwa mazuri, wa anwa'il akhlaqi radia, lakini pia aweze kujua Muislamu aina za maadili yaliyokuwa mabaya, aweze kujua. Hizi darsa husikii misikitini, kimya, maana wanaobomoa maadili wana nguvu, hatusikii misikitini. Kwa Kwa hiyo anatakiwa aweze kujua tabia na maadili yaliyokuwa mabaya, alati naha anha alislam, maadili yaliyokatazwa na Uislamu. Inna hadha alilmi adharuri, na jambo hili ni la jambo la lazima. Mwanadamu kujua mambo matano ni jambo la lazima. Ajue ni nani wa kumpangia ibada, ajue ni nani wa kumpangia taratibu za ibada, sio unachukua chukua tu kila mahali. Ukimsikia mtu mmoja na ibada nzuri sana, unakwenda unachukua. Ibada hii ni kubwa sana, unakwenda unachukua. Aweze kujua mwanadamu, aweze kujua Muislamu, ni amri ya dharura, ni jambo la dharura la lazima aweze kujua. Aweze kujua ni jinsi gani ataishi katika maisha yake. Tukizungumzia ataishi, maana yake ni kuanzia pale anaamka asubuhi, anakwenda na pilika zake zote mpaka anarudi tena kulala. Mwanadamu anatakiwa aweze kujua, nimeamka natakiwa kuamkaje, na baada ya kuamka niseme nini? Naenda chooni natakiwa kwendaje, na nikienda niseme nini? Nataka jisaidia, najisaidiaje, na baadaye nafanya nini? Nikitoka natokaje chooni, na baadaye nafanya nasema nini? Sasa naenda kuvaa nguo, navaaje na nasema nini? Sasa naenda msikitini, je, huku msikitini naingiaje msikitini na nasema nini? Aweze kujua Muislamu hili jambo ni jambo la lazima. Hujui, hakuna option. Allah hasamehe. Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, yenda kwa kutoweni kwenye matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Waja'ala lakumus sam'a wal basara wal afida la'allakum tashkurun, kakupeni akili, kakupeni macho, kakupeni uoni, kakupeni nyoyo na akili, kakupeni nyoyo ili muweze kumshukuru. Kumshukuru ni vipi? Ni kule kuyafuatilia yale mambo mkajua. Macho, masikio, akili, moyo, uoni, hizi ni dhana za kumfanya mwanadamu aweze kumjua Mola wake, aweze kujua maisha yake atakiwa kuishi vipi. Hujui madhali hivi vitu unavyo, Allah hakubali. Na huwa tunasema sisi kwamba mambo mengine bwana mimi hata sielewi, mfahamu wangu mbaya sana. Lakini tukimpeleka kwenye mambo anayoyapenda ni mtaalamu wa hali ya juu, aujua mpira na sheria zote 18, ajua offside, ajua penalty, ajua makundi, ajua timu zote. Tena ukimuuliza anakufahamisha kwa utulivu na madaha na kuelewa kabisa. Inakuwa kuwaje hujui haya ukaweza kujua ni maadili gani Muislamu unatakiwa kuishi nayo? Inna hadha alilmu daruri, jambo hili ni lazima. Liannahu bidunihi, maana kwa pesi na kuwa na elimu hii, la yadri almuslimu bi ayi khalqin yatakhallaqu, hawezi kujua Muislamu kwa maadili gani anatakiwa kuishi, hawezi kujua. Kama leo imeshindikana kujua, basi twaona ndugu zetu wanavyofanya. Sasa hivi jana nilikwenda kumtembelea dada yangu, ananiambia unaona uwanja sasa hivi hapa kuna timu ya wanawake na wanaume, yani wanachanganyika wanawake na wanaume, sio kwamba labda hawa timu yao na hawa timu yao, wote timu moja. Pale Mboriborini aliyekuwa hamini, sasa hivi mpira unaendelea, aende akaangalie uwanja wa Kivumbi. Ananiambia wanakuja hapa wanawake wamekata panki, wamevaa nini. Kama hujamuona kavimba hapa, huwezi kumjua kama huyu mwanamke. Hawa wameletwa kwa makusudi kuja kuendelea kumaliza haya maadili yaliyokuwepo. Haya kiduchu mnayoyaona nyinyi ya kuvaa kofia pia inatakiwa hiyo hamna, kwa makusudi wanaletwa na Allah ya kwa kweli hana lawama, amefanya kazi kubwa, ametufahamisha vya kutosha. Akasema inna ashadda adawa lilladhina amanu alyahuda, hakika La ashaddanna, ameanza kwa kitendo, akaanza kwa lamu, lamul qasami, akamalizia nuni taukidi. Katika watu waliokuwa ni maadui zaidi kwa Waislamu ni Mayahudi wal mushrikina, na washirikina. Hawa watu ni watu hatari kwa Waislamu. Kwa hiyo watafanya kila cha kufanya, kila mbinu, lakini wahakikishe na Waislamu hawafanikiwi katika maisha yao, maadili yao yanapotea. Na ukikataa, kinachotokea kama kinachoendelea Palestine, kama kinachoendelea Beirut, kama kinachoendelea Afrika ya Kati. Nafikiri tunasikia kwa pamoja. Anakwenda kupiga mpaka kwenye kambi za wakimbizi, maana wamekataa kufata maadili yake. Kwa hiyo hawa wote ni vibaraka wa Mayahudi kuja kuvuruga hivi vitu vionekane kuwa havipo, na hapa panaonekana kiathari athari kipo, watu wanavaa kofia na wengine wanavaa angalau ushungi ushungi, hichi bado kinauma. Wanatakiwa watu wote wavue nguo. Wala tajidanna, asema Allah, na utawakuta wale waliokuwa wako karibu na Waislamu kimapenzi ni manaswara. Sisi utafsiri wa Kristo, si manaswara, hawa ni Mayahudi. Hawa sio manaswara, hawa ni Mayahudi, wanatumwa na Mayahudi wenzao, Mayahudi weupe wanawatuma Mayahudi weusi kuja kumaliza hivi vitu. Sasa nasema wa Kristo, Wakristo ndio nini? Hawa si manasara. Manasara ni Waislamu, wanafunzi wa Nabiyullahi Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam. Hawa ndio manasara. Qala Isa ibn Maryam bin Isa bin Maryam alisema, man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah faamana ta'ifatun min bani Israila wa kafara taifa. Wengine walikubali kuwa ansari wa kumnusuru Allah, wengine wakakataa. Faayadna alladhina amanu ala aduwi fa asbahu dhahirin, walioamini tukawapa nguvu wakawashinda waliopinga. Manasara walikuwa ni Waislamu, hawa ni Mayahudi. Hakuna mnasara zama hizi. Allah anawaita manasara, anawaambiaje? Fa innahum, kwa sababu fa inna minhum, hakika katika manasara kuna watu wanaitwa kisisina waruhubana. Hawa ndio manasara, wacha Mungu, wacha Mungu, wenye elimu. Wala yastakbiruna, Allah anasema hawana kiburi. Wa idha sami'u ma unzila, na wanaposikia aliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona macho yao yanatiririka machozi. Hawa ndio hao. Tuwe makini ndugu zangu, haya ni majina watu wanajipa tu ili waendelee tuone ni wao, kumbe hamna lolote, waendelee kutumaliza. Allah anasema wakiisikia haki kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, macho yao yatoka machozi, wala hawana kibri, wanafata haki. Ndio manaswara, ndio sifa zao hawa tuliokuwa nao sisi. Hawana kiburi hao, wakisikia haki wanaifuata, macho yao toka machozi kwa kusikia haki. Wakisikia Qur'ani wanaikubali. Mzee Najash alipoisikia Qur'an alilia, akatoa machozi. Washirikina ni watu wa hatari mno. Walitoka Waislamu, walipotoka Waislamu akawaambia Rasulullah, tokeni nendeni Ethiopia. Ethiopia kuna mfalme Hadhulumiwi mtu mbele yake. Nendeni Ethiopia. Wakatoka wakaenda Ethiopia. Washirikina waliwafata kule kule, maana na hawa nao ni hatari sana, na inawezekana tunaswali nao, tunakaa nao, tunakula nao, lakini ni washirikina. Hawapendi haki na wao hawapendi kuona maadili, hawapendi kuiona jamii inastawi, hawapendi. Wanatabu sana. Waliwafata kule, walipowafata kule akina Amru, walipowafata wakaenda kumwambia Najash, hawa ni watu wabaya, hawa hivi, hawa hivi, hawa hivi, watoe katika nchi yako, watakuletea balaa, warudishe kule kule Maka. Wanataka warudishwe, wawaende wakawaadhibu. Najashi akatoka akataka kuwasikiliza. Mtu wa mwanzo aliyezungumza akazungumza, Najashi akaona hawa hawana hoja, akasema hujjatukum dhaifa, hoja zenu dhaifu, kamata tia ndani. Walipotiwa pingu akasimama Jaafar bin Abi Talib akasema, jiinaka ma jiinaka illa min indi nabii sallallahu alaihi wasallama, hatukukujia sisi ila tumekujia kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama. Kala lana Rasulullahi, mtume ametuambia idhahabu ila alhabasha, nendeni Uhabeshi, fa inna fihi malikun la yudhlamu ahadan indahu, kuna mfalme hadhulumi yoyote mbele yake. Mbona unataka kutudhulumu? Mfalme akauliza, kwa hiyo mtume wenu ananijua mimi? Akamwambia ndio, mtume wetu anakujua, ametuambia tuje hapa mbele yako wewe, hadhulumiwi mtu yoyote. Najashi akawaambia, nipeni habari za mtume wenu. Jafari akaanza kutoa habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema sisi tulikuwa tuabudia masanamu, amekuja ametutoa kwenye kuabudia masanamu. Sisi tulikuwa tunadhulumiana, amekuja kutuondoshea dhulma. Sisi tulikuwa tumekatana koo zetu, amekuja kutuunga koo zetu. Maadili machafu tuliyokuwa nayo, amekuja kutubadilishia maadili, yamekuwa mazuri sasa hivi. Najash akamuuliza Jaafari, je, mtume wenu anamjua Nabiyullahi Isa? Anamjua Masihi? Akasema naam, anamjua Masihi. Akamuuliza, anasemaje mtume wenu kuhusu Masihi? Anasemaje? Jaafari akamwambia, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat minhum. Akamsomea suratu Maryam. Alipofika dhalika Isa ibn Maryama, alipofika hapo dhalika Isa ibn Maryama, akarudia Jaafari dhalika Isa ibn Maryama, kunyanyua macho yake amtazama Najashi, machozi yanatiririka. Faqala Najashi, Najashi akasema dinukum wa dinuna kahizhaq, dini yenu na yetu ni sawasawa na huu mstari mmoja, la farqu bainahuma, hakuna tofauti kati ya dini yenu na dini yetu. Idhhabu, nendeni, antum tulaqa, mko huru. Wa akhbiru kula man tasha, kamwambieni dini yenu kile mnayemtaka. Hawa ndo manasara, hawa wengine ni Mayahudi. Jamani, hili jambo ni jambo la dharura, ni jambo la lazima, kila mmoja lazima aweze kulijua. Li'annahu bidunihi la yadri almuslimu bi ayi khulqin yatakhalaq wa min ayi khalqin yatajarradu, na tabia gani zilizokuwa mbaya, maadili gani yaliyokuwa mabaya, atajitenga nayo, hawezi kujua. Wakad kafa alislamu almuslimu maunatan albahthi, umemtosha Muislamu, ule Uislamu umemtosha kwamba ndiyo uwezo, ndiyo nyenzo, ndiyo chombo cha kufanyia utafiti wa kutafuta maadili yaliyokuwa mazuri. Uislamu unatutosha, dini yetu inatutosha. Hatuhitaji wasanii, hatuhitaji waimbaji, hatuhitaji mabaradhuli, hatuhitaji mabasha, hatuhitaji. Dini yetu inatutosha kuendeleza maadili ya sawasawa, inatosha dini yetu, unatosha. Faqad fasala al-akhlaqi, faqad fasala al-khaliqum biwasiyatiha, faqad fasala al-khaliqum, amepambanua yule muumbaji. Tabia mbaya ni zipi? Maadili mabaya ni yepi?
Maadili mazuri ni yepi? Amepambanua binauiha, kwa aina zake zote. Wama ala almuslim, na hapakuwa kwa muislamu illa an ya'rida nafsahu ala alakhlaqi binauiha, isipokuwa ajilazimishe muislamu, ajilazimishe muumini kuingiza nafsi yake katika maadili ya sawasawa. Kila mmoja anayajua, kila mmoja anajua kuishusha suruali chini ya makalio. Haya si maadili ya Uislamu. Wala hapa hatuzungumzii maadili ya Kizanzibari, hakuna maadili ya Kizanzibari, wala hakuna maadili ya kibara, wala hakuna maadili ya kimagharibi. Kuna maadili ya Uislamu na maadili ya ukafiri. Popote alipo mtu ataishi kwa maadili ya Kiislamu au kwa maadili ya kikafiri. Kullu mauludun yuladun ala alfitra, kila kilichozaliwa kinazaliwa katika maadili ya kisawa, ya kisawasawa ya Kiislamu. Fa abawaihi, wazazi wake, imma yuhawidanihi wa imma yunasiranihi, ama watamfanya awe mmajusa au watamfanya awe mnasira, Myahudi aliyokuwa hana dini. Kwa hiyo tuhakikishe ya kwamba Muislamu anakaa kwa maksudi, thumma ya'malu jahidan, afanye juhudi kwa maksudi, litakuna akhlaqahum akhlaqa alislamiyan haqa, ili iwe tabia zake ni tabia za Kiislamu za sawasawa. Kila mtu ana kazi hiyo. Kama wewe una ndugu, kama wewe una familia, kama wewe una, ni wajibu wako kuhakikisha ya kwamba maadili yako ni maadili ya Kiislamu. Kinyume chake utaishi kwa maadili ya kikafiri, kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hatawenda kutamsamaha. Allah Jalla Jalal atupe taufiki ya kuyaendea na kuyaelewa na ya kuyasimamia maadili ya sawasawa. Wama tawfiki illa lillah, kwa sababu hakuna kitakachotusaidia sisi isipokuwa kwa kupata taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tunyanyue mikono tumuombe Allah atupe taufiki. Kitu muhimu sana ndugu zangu. Fa inna nasa, kwa sababu wapo watu minhum muwaffaquna wa minhum mukhadhaluna, wengine wamepewa taufiki ya kuyaendea maadili ya sawasawa, wengine wamepewa taufiki ya kuyaendea maadili mabovu. Sasa angalia nafsi yako, una taufiki ya kwenda kwenye maadili gani? Nini chapendeza katika nafsi yako? Wapo wamepewa taufiki na Allah, wengine wameachwa mkono, wanapenda vizuri, wengine wanapenda vibaya. Angalia nafsi yako, nini inapenda? Fa inna kulla minna, kwa sababu kila mmoja katika sisi maktubun inda Allah, ashaandikwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyekuwa anakwenda janna na aliyekuwa anakwenda jahannam, tayari wameandikwa. Man wafaqahu Allah faqad wafaqahu ila aljanna, aliyewafikisha na Allah kwenda katika maadili aliyokuwa sawa sawa, amemwafikisha kwenda janna. Wa man khadalahu, na aliyemwacha mkono, faqad khadalahu ila aljanna, amemwacha mkono ya kwenda janna. Allah atupe taufiki tuweze kupenda vitu vya kwenda janna. Barakallahu fikum wa alaikum wa jazakumullahu khair. Kwa kweli hilo swali ni gumu, niseme ukweli, swali ni gumu, na shekhe hapa amesema kwamba ilikuwa apatikane Shekhe Mselem. Sasa Shekhe Mselem hakupatikana, nimepatikana mimi, na mimi ni mwanafunzi wa Shekhe Mselem. Sasa ningeweza kusema kwamba labda tumsubiri siku atakayokuja, lakini hii darsa ni darsa ambayo ikipita ndo imepita, hatujui lini tutarudi tena hapo. Nafikiri labda kwa pamoja tutatoa fatwa katika sheria ya kiusuli inasema, man amila amala ala Ghairi tartib kama lam ya'mal. Inasema hivyo kaida ya kisheria ya usuli. Atakayefanya amali yoyote pasi na kuzingatia taratibu ya jambo lenyewe, sawa sawa na kuwa hakufanya. Tunaelewana? Atakayefanya amali pasi na kuzingatia taratibu ya amali hiyo ni sawa sawa na aliyekuwa hajafanya, kwa maana amali yake itakuwa ni batili. Tunaelewana? Wakatoa ushahidi salatul musi fi masjidi nabii sallallahu alaihi wasallam, swala ya yule aliyekuwa anaswali kimakosa katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika msikiti wa Mtume. Jaa rajulu fasalla wa nabii fil masjid, kuja mtu mmoja akaswali msikitini na Mtume yuko msikitini. Alipomaliza kuswali aliyatadili, akasujudu, akarukuu, akatashahudi, akatasallamu. Kwa kawaida twamuona huyu ashafanyaje? Kashaswali. Alipomaliza kuswali Mtume akamwita akamwambia njoo. Alipofika akamwambia idhhabu wasalli fa innaka lam tusalli, nenda ukaswali, wewe hujaswali. Kwa nini hakuswali? Kwa sababu hakuzingatia taratibu yenyewe. Akarudia mara ya pili akamrudisha tena, akarudia mara ya tatu akamrudisha tena, kuona msisitizo wa kuzingatia taratibu ya jambo. Tunafahamiana? Sasa jambo linawezekana kiasili likawa halali kwa hikma maalum, lakini likaja likaingizwa mambo, jambo lile lile likawa vipi? Haramu, mpaka utakapolirudisha katika asili yake. Ukicheza mpira kama michezo ya kuweka mwili sawa, ukazingatia na taratibu, usitoke kwenye taratibu kwa kuzunguka zunguka tu ukacheza cheza kwa ajili ya mwili ukae sawa, hili jambo wamekubaliana wanawavyoni, halina shida. Siwezi kukwepa mimi. Labda tupige mfano wa dufu, maana tunazungumzia maadili, si ndio eh? Tupige mfano wa dufu. Dufu asili yake ni halali, na ndiyo maana wapiga dufu ni wakali sana, kwa sababu dufu ni halali. Ukiwagusa wakupa hadithi. Tuitazame sasa, je, dufu lipi halali mpaka na leo tumefikia wapi? Tumezingatia taratibu gani na litakuwa likoje? Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alialikwa harusi, na wakati akienda harusini alifatana na wake zake na baadhi ya wanawake wengine akiwemo Mama Aisha. Wanakwenda, Mama Aisha akawa anakwenda akisema maneno haya kwa lugha ya leo, anasema nyimbo, anasema atainakum atainakum salimna wasallimkum, tumekujieni tumekujieni, tusalimieni na nyinyi tukusalimieni. Labda kwa lugha leo ukasema hodi hodi, si ndio eh? Walaula habatikum, kama si hii chembe ya ubwabwa mliopika, ma ataina fi wadikum, tusingekuja kwenye hili jangwa lenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana. Haya, hapana nini? Akamwambia usiseme kama si ubwabwa, sema kama si dini, tusingekuja. Kilichotuunganisha sisi na nyinyi ni nini? Dini. Tunaelewana? Sasa je, ikiwa Mtume kamkataza mkewe, wala kulikuwa hakuna ngoma, kamkataza mkewe wala si sauti kubwa, kamkataza mkewe kwa kusema ubwabwa. Je, wale wanaokuja wakaeka magoma, wanawake wakajipamba wakavaa uchi, kisha wakatukana majirani zao, mlisema haolewi, aliyenuna apasuke, mtakoma wambea, washenzi nyie. Tunaelewana sijui? Na huyu na yeye atasema amepiga dufu liwe halali kama la Mtume.
Tunaelewana? Kwa hiyo amali yoyote utakayoitoa katika uhalisia wake ukaipeleka kwenye uhalisia mwingine, ikawa uhalisia huo hauzingatii taratibu, hii huambiwa si amali tena. Hata swala, ikiwa wewe utaingia kwenye swala ya alasiri ukapiga rakaa 12, tutahesabu tena umeswali alasiri wewe? Swala yako itakuwa ni swala tena? Kwa hiyo kilichokuja kuharibu ni haya yaliyoingizwa, watu wakatumia nafasi hii kwa maksudi, kwa ajili ya kuwavuruga Waislamu. Tunaelewana eh? Nyuma yake sasa kuna haramu nyingi, kuna kamari, kuna dhulma, kuna zinaa, kuna nyuma yake kuna vitu vingi tena. Tunafahamiana? Lakini kama mtakaa pale na sijui kama utaendelea, muitane tu pale, mkae pale uwanjani pale, mfanye hivi ili mzunguruke huku, yule mnamfukuza hivi kidogo, hii itakuwa timu kweli? Na watu watakuja kuja kushuhudia na kuangalia. Haiwi timu eh? Maana itakuwa michezo ya kawaida, na michezo ya kawaida kwenye Uislamu yapo, imeruhusiwa. Mama Aisha anasema nilikuwa mimi ananificha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mabega yake, andhuru ila jaish, naangalia jeshi, yalabuna fil masjid, wanafanya michezo msikitini, mazoezi. Tunaelewana eh? Sijui nitakuwa nimesaidia kidogo. Salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir, anta alimun biha basir, faqad anna ya nasir, innaka ala kulli shay'in qadir. Nas'aluka Allahumma bi annana nashhadu annaka anta Allahu al-wahid al-ahad al-witr al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa nas'aluka Allahumma an taj'alna min ibadika al-muttaqin wa ahli ta'atika al-muhibbin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma ya man huwa yaktafi an khalqihi wa la yaktafi an ahad min khalqihi, ya ahada man la dala inqata'a raja'a illa minka wa khabat al-amala illa fika wa saddat turqa ila ilayka ya ghiyath al-mustaghithin. Aghithna wa farij 'anna min al-hamm wal-huzn wal-gham wal-karb al-'azim. Aghithna wa farij 'anna min al-yahud wan-nasara. Aghithna wa farij 'anna min al-yahud wan-nasara. Aghithna min al-kuffar wal-munafiqin wal-hasidin wal-munafiqin والمشركين يا رب العالمين. أغثنا وفرج عنا وأكرمنا ورزقنا بعلم والتقوى والأموال برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير ولا حول لنا ولا قوة إلا بك. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا إليك المصير. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بك. وحسبناك يا رب العالمين. لا سهل إلا ما جعلته سهلا، أنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل لنا كل ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، لطف بنا فيما جارت بالمقادير ويسر لنا كل عسير. اللهم يسر لنا كل عسير فالتيسير العسير إليك يسير، يسر لنا كل عسير إنك على كل شيء قدير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم وعليكم وجزاكم